Sisi tunakujuza, sisi tunakuunganisha na dunia. Yani unaamua wewe, ndio unaamua bwana kujua kipi ambacho kinaendelea, kwa sababu hapa ni chimbo ambalo linakujuza habari mbalimbali zinazotokea katika mitandao ya kijamii. Lakini najua kabisa kuwa katika mitandao ya Marekani siku ya leo, kitu ambacho kimekuwa ni kikubwa sana na gumzo wakipita kwenye mitandao yao ya kijamii pale Marekani ni swala la kesi 6 mpya za P Diddy ndo zina trend katika mitandao ya kijamii ya Marekani pale. Nikasema kwa nini sasa nisiangalie story pale, nikusogezee bana ujue kabisa kuhusiana na P Diddy kipi ambacho kinazidi kuendelea kuhusiana na yeye, kesi ambazo amepewa. Tunajua kabisa kuwa ana kesi na siku ya leo yani zimetoka kesi mpya 6 za kwake ambazo zinamhusu. Tunakumbuka kuwa 2025 Machi pale ndo kesi yake itaanza kusikilizwa, lakini bana mafaili ambayo yako mezani ni kesi 6 ambazo kesi ya kwanza ni ameshtakiwa kwa unyanyasaji wa kingono katika kesi 6 mpya, ikiwemo moja mlalamikaji alikuwa kijana miaka 16 wakati huo. Unaona kabisa kuwa mlalamikaji aliyefanyiwaga ukatili huo alikuwa na miaka 16 miaka hiyo ambayo alifanyiwa ukatili huo. Lakini kesi hizi zote 6 zinahusisha washtaki wa kiume na wa kike wakidai unyanyasaji wa kingono waliofanyiwa kwa zaidi ya miongo miwili. Lakini mashtaka haya yanaibuka wakati ambapo kumekuwa na madai mengine dhidi yake katika miezi ya hivi karibuni. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa mashtaka haya bana yamezidi kumkamata P Diddy. Sasa sijajua ni kipi ambacho kitaendelea. Tunajua kabisa kuwa P Diddy amekata rufaa na sasa hivi haruhusiwi kutoka nje ya Marekani, lakini yupo anazidi kuwasili mahakamani na mambo kama hayo. Kwa hiyo unaweza kuona kuwa ndugu yetu P Diddy kinachomkuta ndio hicho hapo kwa kesi hizi ambazo amefunguliwa kesi 6. Sasa hatujajua kama atachomoka au itakuwaje, lakini mimi naweza kusema kuwa kama ndo umeijua Zoa TV siku ya leo, naweza kukwambia kuwa bonyeza alama ya kengele iliyoko chini hapo, hakikisha unakuwa mwanafamilia wa Zoa TV ili tukujuze kipi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na duniani kwa ujumla. Habari mbalimbali utazipata hapa ndani ya Zoa TV, habari ambazo ni kamili, habari ambazo ni nzuri, zinazoweza kukufundisha na kukujuza kipi ambacho kinaendelea. E bwana, enjoy.